Kwa hiyo tutaangalia aina tano za marafiki hatari na wabaya. Biblia jamani ni zaidi ya chuo kikuu cha maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Yaani Mungu kutuletea Biblia ametuletea mwongozo mzuri. Yaani nitakuonyesha leo namna Mungu anavyotupenda mpaka kutufunulia namna ya marafiki wa kuambatana nao au marafiki wa kujiepusha nao. Mungu alivyo na upendo. Rafiki namba moja ambaye tutamwangalia ambaye ni hatari, ni mbaya, ni wa kukupa ushauri mbaya, wazo baya, ushauri au wazo baya. Ama rafiki wanajifanya wa karibu sana, anakupa ushauri ambao ni mbaya. Lakini nimesema mbaya kwa sababu gani? Huwezi ukaujua kiurahisi kuwa ni mbaya. Si umenielewa wapendwa? Huwezi ukajua kiurahisi. Kiurahisi haraka haraka tu atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Usipolichunguza, ukilipokea tu haraka haraka utajua huu rafiki safi. Lakini ukilichunguza kiundani zaidi unakuja kugundua kwamba hapa anaenda kunivesha huyu, anaenda kunichomesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu rafiki anaenda kunipoteza. Hawa marafiki wa kukupa ushauri mbaya au wazo baya hawaji kwa haraka haraka kulijua kusudi lake. Anakuja kwa sura ya jambo zuri, wazo zuri, ushauri mzuri. Sasa nachotaka kukuonyesha hapa ni uwe na fikra ya kulichunguza, fikiri kulichunguza kiundani zaidi hilo jambo. Je, lina faida? Na hawa kwa nini unaweza ukakurupuka kulifanyia kazi? Kwa sababu huyo umemweka ni rafiki yako, na siku zote waga anajifanya wa karibu nawe, na umemwona kuwa ni ya kwako, unamwambia. Nafundisha maisha ya halisia jamani leo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu anakuwa yupo karibu nawe kabisa, tena unamwona muda mwingine anakupa ushauri ambao unaenda kufanikiwa fanikiwa, unaona kama umefanikiwa, kumbe umefanikiwa kwa neema za Mungu, ila Mungu amezuia yale aliyokuwa amepanga yeye. Umefanikiwa kwa neema ya Mungu, na wewe kwa akili yako ukamuona kwamba ni rafiki yako aliyekushauri. Haleluya.
Amen.
Kumbe umefanikiwa kwa nini? Kwa neema ya Mungu, ila wewe ukaona ni rafiki yako aliyekushauri. Kumbe yeye kusudi lake ukaende katika yale mabaya. Twende katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 13. Naomba uandike tu afu niwasomee. Sikize kwa makini mpendwa. Na itakusaidia hii kuwajua marafiki. Na itakusaidia hii kutokukurupuka kila ushauri au kila unalolisikia kwa rafiki yako. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu lake mzuri, jina lake likiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwana mwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Neno umbu hapo limetumia kama dadake. Tunajua? Na huyu Amnoni alikuwa ni mtoto wa Daudi. Absalomu alikuwa mtoto wa Daudi. Mnanisikia?
Amen.
Absalomu alikuwa mtoto wa nani?
Daudi.
Alikuwa mtoto wa Daudi kwa mama mwingine. Amen. Ambaye huyo Absalomu alikuwa na mdogo wake ambaye ni dada yake msichana. Huyu Amnoni na yeye alikuwa ni mtoto wa Daudi. Amen. Kwa mama mwingine. Amen. Sasa huyu ni watoto wa baba mmoja. Lakini huyu Amnoni akampenda, kwa lugha nyingine akampenda dada yake. Mnanipata? Kwa hiyo usije ukashangaa wanaoishi na mama zao huko au na dada zao na ndugu zao kwa kufosi, hayajaanzia leo. Na Mungu ameonyesha hili ili kujifunza kuepukana na hii laana. Amina. Ni hatari sana. Hawa anampenda dada yake, Lakini Amnoni alikuwa na rafiki, sema rafiki. Alikuwa na rafiki jina lake anaitwa Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana. Naye akamwambia, kwa nini yeye mwana wa mfalme unakonda hivi siku hizi kwa siku kwa siku? Turafiki huwaga tunatoa, mbona ndugu yangu siku hizi unaisha? Unaisha, ona unabaki mfupa tu. Nini? Na wewe si unajua tena mchumba wangu nakwambia ananisumbua. Sasa hata rafiki yake anamuuliza, kwa nini siku hizi siku kwa siku, tena mtoto wa mfalme, ona kana kwa una hela wewe, una maisha mazuri, lakini mbona unaisha? Rafiki yake kakamwambia unakaa kwa mfalme, tena mwana wa mfalme. Neno mwana wa mfalme yani ni kitu cha wewe, mtoto wa mtu mkubwa, wewe mtoto wa mtu mkubwa, mbona unaisha? Amnoni akamwambia, ndo akaanza kumwambia sasa, kumwelezea rafiki yake, nampenda Tamari dada yangu, tutatumia dada yangu hapo, dada yangu ndugu yangu Absalomu, umbu la ndugu, dada ya ndugu yangu Absalomu, nampenda, ambaye ni dada yake na yeye. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako. Kanaanza kumpa idea sasa, mawazo, ushauri. Nimesema ni wakukupa marafiki wabaya, wakukupa nini? Sikia ushauri. Yonadabu mwelevu yule rafiki wa mtu akaanza kumwambia, akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi baba yake sasa, baba yake Amnoni, basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda. Haleluya! Mnamsikia huyu jamaa? Yaani amepewa wazo ushauri na nani? Na Yonadabu. Ushauri ulio mbaya, lakini ukija kuangalia ni kama mzuri. Kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie nini? Chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa ndugu ya Amnoni, naye alikuwa amelala, akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate hiyo, akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula changu, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akatwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuleta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu hii, aibu yangu? Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Daudi alikuwa na watoto wengi, amina. Hawezi akakosa kijana wa kwenda kumhudumia, lakini akasema sitaki mwingine, nataka tu aje Tamari. Tena hebu imagine wakati kanamwagiza baba yake, kanamwambia baba, mimi anayenipikiaga mikate mizuri ni Tamari, jamani, dadangu waga ananipikia mikate mizuri, anajua yule kuipika, nadhani akipika mikate yake mimi nitakula, asipopika mwingine sili. Ushauri amepewa na Yonadabu. Huyo rafiki mbaya sana, ni rafiki mbaya sana, kwa sababu matokeo yake hapa Akamlazimisha, akamvuta kwa nguvu, kwa lugha ya kawaida akambaka. Ni ushauri ambao ulikuja hapo, alikuja kwa sura nzuri, mwambi jifanye unaumwa, kwa lugha unamtaka Tamari. Sasa unakondea nini? Afu ni dada yako wewe, jifanye unaumwa, afu nenda kalale kitandani, mwambie baba yako utaki mwingine akuhudumia, akuletee chakula, akuletee mkate, ila ndugu yako. Ukija kuchunguza ushauri kwa haraka haraka tu pasipo kufikiria kiundani, unaweza ukaona nadhani ni mzuri, lakini ushauri mzuri ulikuwaje? Hapa dada yule Tamari alijaribu kumwambia kitu, akasema niachie, wakati anajitetea kumvuta, kujivuta pale chumbani pale, anajitetea, niachie, niachie, kwani unafanya upumbavu? Itakuwa sio kitu kizuri katika Israeli. Haleluya! Katika wana wa Mungu kusikia mtu na ndugu yake wameoana nitakuwa sio vizuri. Mtu unaona kabisa dada yako unamfanyia mambo, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo niachie, niachie. Kwani ukimwambia baba hata kukataza kunioa, kama alikuwa anamtaka angesema hivi, kale kashauri karafiki kale kangemwambia, kwa nini usijaribu kuongea na babako au kutafuta watu wakamweleze babako kwamba unamhitaji muoe? Pengine huo ungelikuwa ushauri mzuri, lakini akasema jifanye uko hoi ukalale kitandani kwako na usitaki mwingine akuhudumie, bali ni huyo tu. Unajua target yake nini? Ili tu mpate umalize haja zako. Washindwe katika jina la Yesu ama marafiki. Haleluya. Sema washindwe katika jina la Yesu.
Washindwe katika jina.
Hao mashosti wanaokupa ushauri ambao pasipo kuuchunguza na wewe unaenda kufanyia kazi, washindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Hawa wanakuja kwa sura nzuri, tena unakuta hii jamani ni rafiki damu damu, na wewe unakuwa unachukua alafu kenda kuanguka kupata mabaya, anakuja kwa sura nyingine. Ndugu yangu, kupata na kukosa ni majaliwa ya Mungu. Ni majaliwa ya Mungu. Wewe umekosa, mimi usije ukaniona mbaya, mimi nilikuwa mshauri tu. Wana lugha nzuri, lakini kumbe wabaya kabisa. Utaniambia tu kashosti kako hapo kanakokuzuga, kaliko kudanganyaga mpaka ukapata madhara. Najua unakakumbuka. Na pengine unakavumilia, unasema haka tumetoka tangu primary kalikuwa kananipa majibu. Majibu menyewe kaliokuwa kanakupa. Kameandika karatasi hii, afu naangalia unaona kamejibu hivi, kumbe karatasi ya kweli ipo chini. Afu nasema kakufa na kuzikana. We, wakufa na kuzikana ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ashindwe katika jina la Yesu. Rafiki mwingine wanaopenda mambo ya dunia,